Yes, mambo vipi mtazamaji wa Dimpo Sport, mpenda burudani, mpenda soka la Tanzania na kimataifa kiujumla, ili wa kwanza kupata update, sawa kusubscribe. Ya, mambo ni mengi lakini kubwa kuliko bwana, kesho unajulikana kuna mtanange dhidi ya Silver Strikers dhidi ya Yanga the Africans. Tunajua kabisa bwana, au Silver Strikers ni timu kutoka Malawi. Bwana Malawi, kuna timu kubwa kama hiyo, na pia ikumbuke kwamba Yanga the Africans alichezea kichapo cha bao 1 kwa mtungi, unajua. Kwa hiyo tunajua kabisa bwana Yanga Africans alikuwa ugenini na sasa Yanga Africans anakuja nyumbani kwenye uwanja wake wa nyumbani, nakwambia bwana mtu kwao. Sasa tuone watatumiaje uwanja wa nyumbani, lakini pia Yanga waahidi vitu vingi, yes, na pia kuahidi kwamba watapindua meza, yani kwamba Yanga watapindua meza na kumtandika mtu bao nyingi. Unaelewa? Ya pia wanasema jinsi ambavyo maandalizi yameendelea, maandalizi ya kupoa na tunajua Clement Mzize akuwemo kwenye kikosi kipindi cha kwanza ambacho mechi ya kwanza ilivyochezwa Clement Mzize akuwemo kwenye kikosi, lakini pia wamesema yuko fit na tunaona kwenye maandalizi ya kikosi ambacho kitashiriki kwenye hiyo mechi bwana Clement Mzize pia akiwemo. Na pia ikumbuke kabisa Yanga hiyo mechi bwana wameweka bule kabisa, yani bila kiingilio, unajua kwamba kitu kitonga wameamua kuwapa ofa mashabiki zao waangalie jinsi gani ambavyo wataenda kupambania hiyo nafasi ambayo ya kufuzu na kuendelea mbele bwana. Pia mambo ya utani kwenye masuala zima la football ni kawaida. Kwa hiyo bwana Simba pia wameamua wanawatania watani zao kwa jinsi ambavyo wanaweza kwenda, wanaenda kuweka hiyo match bila kiingilio. Wanakwambia kwamba huwezi kwenda kumuona Mpanzu bila kiingilio, lakini Boyeli bwana unamuona bila kiingilio, yani kwamba Mpanzu huwezi kwenda kumuona bila kiingilio, umeelewa? Lakini bwana kina Boyeli hawa unaweza kwenda kuona bila kiingilio. Bwana kwenye mambo ya burudani bwana soka utani ni kitu ambacho kipo, lakini kubwa kuliko je, Yanga Africans kesho watafanikiwa kupindua meza? Na tunajua wachezaji wao ni wazuri, mtu kama Pacome, yes, tunajua bwana ni mchezaji mzuri. Mtu kama Max Nzengeli pia ni mchezaji ambaye wa kuchungwa kabisa. Huyu ni mtu ambaye anafanya vitu vyote ambavyo uwanjani vinatakiwa kufanyika. Kubwa kuliko nilo hapo pia tunajua wanapinduaga meza kwenye 1 na 2 walipinduliwa Belouizdad, kama mnakumbuka, alipigwa goli 4 kwa mtungi, yes, na pia wakiwemo timu nyingi sana ambazo zilipinduliwa. Sasa je, kesho wanakwambia kwamba atumwi mtoto dukani, dakika 90 za moto, dakika 90 ambazo za jasho na damu. Kitu gani ambacho wewe unakiona kwenye hii mechi ambayo itachezwa kesho, Yanga Africans dhidi ya Silver Striker? Wana mambo ni mengi. Je, Yanga ataendelea kutanua mabaa, ataendelea kupaa au ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea? Je, Yanga atalala na maji, atalala na viatu? Wana mambo ni mengi, so usahau kusubscribe channel ya Dimpo Sport ili uendelee kupata update ambazo.